Sana Kialo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametetea msimamo wa serikali wa kupendelea mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji waliokamatwa katika maandamano ya Sabasaba mnamo tarehe 7 Julai. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba Waziri Murkomen ameshutumu vikali chama cha mawakili nchini kwa madai ya kuwatetea wahalifu hao.
Huku suala la mashtaka ya ugaidi likiendelea kuibua hisia nchini, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen mapema leo amevunja kimya chake kuhusiana na maamuzi ya serikali ya kuwashtaki waliokamatwa kwa tuhuma za ugaidi.
Supermarkets, looting people's businesses. All those people are properly defined in the Prevention of Terrorism Act of the Republic of Kenya. They are defined to be terrorists because they have committed acts of terror.
Murkomen akiitetea serikali na uamuzi wake na kusisitiza kuwa waliokamatwa katika maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni na yale ya Sabasaba watashtakiwa kwa madai ya ugaidi.
To burn a court or burn a police station or burn administrative offices or burn a supermarket or burn anybody's property or burn government vehicles, and tell me another definition that is far much better than the one we have given under the law of POTA, that is Prevention of Terrorism Act.
Murkomen ameisuta chama cha mawakili nchini kwa kumkosoa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na serikali, akisisitiza kuwa waliokamatwa ni wahalifu na kukionya chama hicho cha mawakili dhidi ya kuwatetea wahalifu.
I want to ask the LSK to concentrate on pushing for rule of law. And that rule of law includes taking suspects to court. Once they go to court, the president can either turn herself to become a defense counsel and therefore speak on behalf of the defense, but she can also speak on behalf of the people of Kenya who are suffering. I'm yet to hear LSK speak about the courts that were banned, the police stations that were banned.
Haya yanajiri huku waandamanaji 7 waliokamatwa katika mtaa wa Machakos katika maandamano ya Sabasaba wakishtakiwa kwa shtaka la ugaidi. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.